Yamefika viwango hivyo. Kwa hiyo tunajiweka katika line hiyo. Ndugu zangu, nilielekeza pia mwaka jana kufanya majaribio ya kutoa ruzuku za pembejeo kwa wakulima, na tulianza na mazao ambayo Mheshimiwa Rais marais wangapi? Mheshimiwa Waziri ameyasema, na kwa kweli jaribio letu lile limetoa matunda mazuri. Tumepata matokeo mazuri kwenye mavuno ya pamba, kwenye mavuno ya korosho na mazao mengine, tumepata matokeo mazuri. Sasa kutokana na matokeo yale, nimeelekeza sasa kuwe na mfuko maalum wa pembejeo kama nitakavyokwenda kuueleza. Sasa mwaka jana tumetumia kama bilioni 56, na ilikuwa majaribio, tulizitafuta tafuta tukazipata, tukasema hebu jaribuni. Kwa tunakwenda sasa bilioni 56 tuliingiza kwenye pamba peke yake, lakini bilioni 61 tuliingiza kwenye korosho na bilioni 32 tuliingiza kwenye tumbaku. Matokeo leo kiwanda cha Morogoro cha tumbaku tunakifungua kwa sababu tumbaku imekuwa nyingi. Bila shaka mwendo huu wa kutoa pembejeo kwa wakulima umeshaonesha sura nzuri, nasi tunakwenda kuuendeleza. Lakini kwenye hili pembejeo niseme jambo moja, wakuu wa mikoa, nimeona kwenye TV, kwenye habari, mkuu wa mkoa wa Simiyu yuko hapa, Kafulila yuko hapa, amekamata watu wanaoiba pembejeo za ruzuku, na hii kesi iko kwa Takukuru. Mkuu wa mkoa anataka kuona watu wazione zile rangi zangu tunazozizungumza, ili wengine wakishazisoma rangi hawataiba pembejeo, kwa sababu neno ruzuku wako kule kule miaka 10, 15 iliyopita, kwamba ruzuku kazi yake ni kuliwa, kazi yake ni vocha feki, kazi yake ni kuziiba, kazi yake ni hiyo. Nataka uwashughulikie kisawasawa, na nimeambiwa umewakamata wa ruzuku na walioiba fedha za ushirika. Kwa hiyo nataka uwashughulikie kisawasawa, na Waziri Mkuu usimamie hilo.